Tukisonga mbele ni kwamba naibu kinara wa shirikisho la soka humu nchini FKF Doris Petra na mwakilishi wa kamati ya kitaifa Margaret Omondi leo walihudhuria ufunguzi wa mafunzo ya FKF ya usimamizi wa soka ya kinadada humu nchini. Mafunzo hayo yananuia kuwasaidia wasimamizi wa soka ya kinadada katika kaunti humu nchini kupata ujuzi unaohitajika kutekeleza mkakati wa FKF wa kukuza soka ya kinadada uliozinduliwa hiyo jana.
I'm telling you, my friend, if you sit there, nobody will give you. And especially in football, hakuna mtu atakupatia position. You must be out there and fight for your space. You might be out there and show the majority who are men that you are equal to the task, that you love what you are doing, that you love the game, that you can sacrifice your time for football without expecting any payment. We will not have feeders. So we must have leagues. We must develop young talent. When you identify a talent, there's a way of communicating.
This course is going to give us more, I can say, it's going to give us, we are going to gain more experience on how to handle the grassroots tournaments and leagues, and also to work with the young people in our communities, and also to work with the leaders in our communities.